Asiabudu. Hakuna. Unajua kisheria na kiutaratibu, sheria haitakiwi na nguvu kuliko katiba.
Kweli.
Yaani sheria inayokinzana na katiba, hiyo sheria inakuwa si halali. Katiba haitakiwi kinzane na Biblia. Katiba kiutaratibu, katiba haitakiwi ipinge neno la Mungu.
Amen.
Sasa kuna watu barabarani wanaishi, wanazo sheria ziko juu ya katiba, wanazo sheria ziko juu ya Biblia. Mimi kiumbe ninayeishi sasa ndo nitakayeonyesha Biblia iko juu ya sheria zote, katiba zote, na ndo kitabu cha kweli. Ndio maana hawaapi kwa katiba, hawaapi kwa kitabu cha sheria, wanaapa kwa vitabu vya Mungu kuonyesha hii ndio katiba mama kupita katiba zingine zote. Hiyo yani kuinyosha juu ni ishara zingine zote zikae chini, zingine zote zisijaribu kuikosoa hii, zingine zote zisijaribu kupinga hii, zingine zote zisijaribu kuamua kinyume cha hii.
Naam. Kweli.
Sasa kuna viumbe wanasema hii sio yenyewe yaliyoandikwa ndani, kasha la nje.
Oh.
Yaliyoandikwa ndani sisi hatuyataki. Kasema leo hakimu, kasema, nimesema mimi navaa gunia, limeandikwa kwenye Biblia. Endelea tu. Limeandikwa kwenye Biblia nivae hivi na nguo inayositiri. Pana sheria gani inayolazimisha kwamba mtu asivae gunia kwa sababu sheria zinakataza mtu asivae nguo isiyositiri?
Isiyo siri. Tena pale, tena.
Sheria inakataza hivyo. Hii Biblia hii ambayo tunaapa kwayo hii, tunayoapa kwayo hii, hii Biblia hii imeandika watu wavae magunia hii. Wako watu watakaovaa magunia, waliovaa magunia, wanaovaa magunia.
Kweli, kweli.
Imeandika sema sisi hatuapii kwa yaliyo ndani, sisi tunaapia kasha la nje lililoandikwa Biblia. Hawapii yaliyo ndani.
Msiweke sasa cha ndani. Acheni cover. Mwage mnashika cover mnalifungua.
Sasa mimi, unajua tunaishi katika ulimwengu wenye kufuru. Ukisikia kufuru, Mungu anatukanwa. Mungu anatukanwa kwa lugha mbaya. Ni hii kwamba sasa sheria za nchi ziko juu ya Biblia. Sisi tunapia kitabu ganda la nje, hatuapii kilichoko ndani, hakituhusu, hakitusaidii chochote. Hiyo ni lugha unaambiwa, tembea uone. Tembea uone.
Uone.
Ati sheria za nchi ziko juu ya Biblia. Ila watakuja watasoma zitiini mamlaka kwenye Biblia. Hiyo penye kava hakuna palipoandikwa tiini mamlaka penye kava. Yameandikwa ndani. Nimesema hivyo vifungu visomeni mnavyotaka, pindueni, ni wakati wa shetani. Pindueni hivyo vifungu, pindua, pindua. Gunia navua, si nimevaa nguo nyingine, gunia navua, haina shida, wala sihesabiwi kuwa na dhambi kwa sababu nimevaa au sijavaa gunia. Gunia navua. Lakini iko siku tutakiri Biblia ndiyo katiba mama, au vitabu vya Mungu ndio regulator wa katiba na sheria zote zenye nia Sasa mimi niwaambie, mimi kifungo hakiko kwenye hii kesi unaendesha taasisi bila kusajiliwa. Zaidi ya yote tungeshazuiliwa. Ila sio kuzuiliwa.